Sasa hivi hali ikoje?
Kwetu Tanzania sisi tumesharekebisha siku nyingi sana. Tumesharekebisha kwamba takwimu hizi zirekebishwe na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ili ziwe takwimu rasmi ziingie katika kupanga mipango ya maendeleo ya nchi. Yeah.
Pengine wadau hapo ndipo wanapolalamika kwamba mnapotaka serikali tu ndio itoe takwimu, itatoa takwimu ambazo zinaifurahisha tu serikali. Wangependa kwamba taasisi mbalimbali nazo zitoe takwimu kulingana na zinavyoona. Kwa mfano, serikali ikitoa takwimu kuhusu masuala ya afya ama elimu, ikiwa kuna makampuni mengine au mashirika mengine au wadau wengine nao wana takwimu, wazitoe. Kwa nini serikali ndio inataka kutoa takwimu peke yake?
Naomba niweke sawa.
Ndio.
Sheria ya takwimu pamoja na marekebisho yake haisemi kwamba haijamnyima mtu yoyote kusanya takwimu. Tunachosema sisi serikali, kusanya takwimu zitumike, si ndio? Unakusanya takwimu hazitumiki, maana yake ni nini? Kwa nini upoteze resources? Kwa nini hizo resources usipeleke ukanunua madawati ya wanafunzi? Kwa nini usipeleke ukaenda kununua dawa? Sasa tunakwambia takwimu zako unaweza kwenda kukusanya kule Makete, kata moja, unasema asilimia fulani ya Watanzania wako hivi, kata hii moja unasema asilimia fulani wako hivi hivi, una maana gani kule? Kwa nini usilete takwimu zako tukaziratibu alafu zikaingia kwenye kupanga mipango ya maendeleo ya nchi? Kwa hiyo sisi hatunyimi mtu asikusanye takwimu, azikusanye kwa ajili ya matumizi yake. Lakini kama unazikusanya kwa kukusanya kwa kujifurahisha, sisi tunakwambia hapana, kakusanya nchi nyingine huko, lakini sisi Tanzania haturuhusu sisi.
Lakini ikiwa mtu atazunguka nchi nzima akatumia vigezo vya kisayansi vya takwimu akakusanya takwimu, kwa mfano kuhusu elimu, akasema kwamba elimu ya Tanzania labda iko chini akilinganisha labda na nchi nyingine, ama kulinganisha mikoa, akasema labda kanda ya Ziwa kwa mfano iko chini ukilinganisha na kaskazini, kulingana na vigezo vya kisayansi vya takwimu, tatizo liko wapi akitoa takwimu zake?
Huwezi bana, utaendaje kwenye nchi? Utapita wapi? Kwa sababu ni lazima upite, turegulate. Turegulate methodolojia yako. Kwa sababu mimi naomba nikupe mfano bana. TBS. TBS inapokwenda inaangalia vile vifaa. Hivi kuna mtu anamwambia TBS usiende? Sasa wewe kama unataka kwenda kufanya utafiti wako nchi nzima, kwa nini usilete tukauratibu? Wakati chombo ni kimoja cha kuratibu takwimu za nchi. Tunaratibu. Lazima iratibiwe. Mimi nasema sisi wa takwimu. Takwimu imekuwa kama tasnia ya kuchezea. Mimi nasema hapana. Hebu tasnia ya takwimu isimame kama inavyosoma tasnia ya sheria. Hivi kuna mtu anachezea sheria? Mimi nakuuliza tu mwanahabari, nieleze. Kuna mtu anachezea sheria?
Hapana.
Kuna mtu anachezea udaktari? Umeshaenda Muhimbili pale, wewe ukatoka pale ukaenda. Lakini kwa nini tasnia ya takwimu? Are we lousy? We are not lousy. Kwa hiyo hebu leta. Kwa sababu tunasema mimi serikali. Mimi serikali nina professionalism zangu, nina weledi, nina confidentiality. Siwezi kukubali kutoa takwimu ambazo haziendani na hali halisi ya nchi. Sasa nitadanganya. Sasa nikidanganya namdanganya nani? Naidanganya nchi. Ni bora unasema kwamba leta zile takwimu zako tuziangalie. Leta tuangalie ile methodolojia yako. Ukishamaliza kama unataka kuzipublish, hebu leta tuone. Kwa sababu mimi siangalii, naunda kamati. Kamati inakuja kuangalia methodolojia yako, inaangalia na zile results. Sasa pale mtakwimu kwa serikali anashauriwa. Akishashauriwa anasema sawa, takwimu zisitoke, au anasema hapana zisitoke kwa ajili ya maslahi ya nchi. Kuna nyingine huwezi kutoa maslahi ya nchi. Kwa mfano nchi ya Tanzania tunafahamu takwimu za dini hazikusanywi, za kabila hazikusanywi. Au umeenda kukusanya takwimu zako unakuja unasema hey, hali ya umaskini nchini imefika 2%. Mimi nitakuruhusu uzitangaze kweli? Si unaleta vita nchini? Nitakuruhusu uzitangaze tu hivyo.
Lakini si ndio ukweli wenyewe?
Yaani umaskini ushuke mpaka 2%? Haiwezekani. Kwa kitu gani ambacho kimefanyika mpaka ifikisha 2% za hali ya umaskini? Nimekupa mfano. Huo ni mfano. Nimekupa mfano. Huo ni mfano. Kwa hiyo mtakwimu mkuu wa serikali aziangalie, kwa sababu nchi lazima iende kwa mujibu wa sheria. Na nasema ni lazima iende kwa mujibu wa sheria kwa sababu Tanzania tulizoea. Tulizoea. Mimi naomba niseme kwa sababu nimekaa katika tasnia hii kwa miaka 30.
Tulizoea watu wanaenda wanavyotaka. Hii. Sasa twende kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Tuheshimu. Mimi mbona sijashika hiyo mic yako? Kwa sababu ni weledi wako. Si watu wanakuja tu mtu amesoma soma tu anaenda collect data hii, tunaenda collect. Upite nchi gani? Nchi nyingine huko, lakini sio Tanzania.
Na kwa kumalizia, tukirejelea.
Inakataa. Yes.